EACC hii leo imewakamata gavana wa Marsabit Mahmoud Ali na aliyekuwa gavana kaunti hiyo Ukur Yattani na kuwazuilia kwa madai ya ufujaji wa zaidi ya shilingi bilioni 8 pesa za kaunti hiyo. Yattani na washukiwa wengine 9 wamewachiliwa na kutakiwa kufika mbele ya EACC chini ya wiki moja. Stanley Lugaria anatuarifu zaidi.
Jumla ya washukiwa 9 wamekamatwa hii leo wakijumuishwa aliyekuwa gavana wa Marsabit Ukur Yattani na gavana wa sasa Ali Mahmoud, wake zake wawili, binti na mwanawe wa kiume na jamaa wengine, wakifika mbele ya tume ya maadili ya uadilifu EACC kuandika taarifa kufuatia madai ya wizi wa shilingi bilioni 8.2, watano wakiletwa hapa Nairobi na wengine wanne wakipelekwa katika ofisi za EACC za Isiolo, akiwemo gavana Mahmoud Ali.
While others were taken to the commission offices in Isiolo, where they have recorded statements and given a conditional release to return to the commission after 1 week to continue clarifying the issues that are pending before the files are forwarded to the next stage. And
Yattani akiwakilishwa na kikosi chake cha kisheria kikiongozwa na gavana James Orengo na mawakili Otiende Amollo na Eugene Wamalwa wameshtumu kukamatwa kwa mteja wao, wakilaani EACC kwa kutekeleza ilani hiyo kwa kukamatwa kwa njia ya kisiasa na kusisitiza kuwa Yattani hajafanya kosa lolote.
There are investigations relating to the county of Marsabit, and those investigations are not confined to any particular administration.
Mawakili wake Yattani wameisuta jinsi makachero hao walivyoendesha shughuli ya upelelezi. Hii ni baada ya EACC kufika kwa makazi matatu ya gavana Yattani akiwemo Upper Hill na South Sea.
My colleague was invited here to assist in investigations. But what accompanied that request, the drama around it, including raiding his home in Karen, his rural home in Marsabit, and other offices in the city, the drama was totally unnecessary.
We do not know exactly what they're investigating, except that they say it's about the administration in Marsabit. We do not know the amount that is involved.
Makachero wameshikilia kuwa katika mchakato mzima wameweza kupata stakabadhi muhimu katika shughuli ya leo, ikiwemo sefu mbili zinazoaminika kusaidia pakubwa katika upelelezi wa wizi wa mabilioni hiyo ya pesa.
EACC will analyze the evidence that has been recovered. I know you want to ask about the safe. We are yet to check what is inside, but at an opportune time we will talk about it.
Afisi za makachero hapa jijini Nairobi EACC zimekuwa na wageni. Kwa mara hii aliyekuwa gavana wa Marsabit Ukur Yattani akifika kujibu kuhusiana na kesi inayomkabidhi ya zaidi ya shilingi bilioni 8.2. Stanley Lugaria, Look Up TV, Nairobi.
Asante sana.